Pamoja na hilo ni swala la ghost workers. Wengi ambao walikuwa watangulizi wako walilia kuhusiana na watu ambao wapo wanapokea mshahara lakini hawapo tu. Kitu kingine ambacho kilijitokeza pakubwa ni maswala ya ufisadi ili watu pia kupanda ngazi. Hili swala unapambana nalo kwa namna gani?
Tumesema ya kwamba mambo ya watu kupitia ufisadi kupanda ngazi, hiyo ni mambo mimi kama waziri siwezi itikia iwe inakithiri mizizi, na vile vile nahakikisha kwamba maswara ya kuhakikisha I mean, meritocracy ndio jambo ambalo public service itajulikana nayo, na ndio tunaweka mkazo zaidi ya kuhakikisha kwamba merit ndio tunazingatia. Maneno ya watu kutoa ongo ili wapandizwe cheo wapate kazi, tunasema kama wewe uko na unaambiwa kitu kama hiyo na mtu yoyote yule, tafadhali njulishe maafisa wale wengine ambao kuna vitengo ya serikali ambayo inazingatia maneno ya corruption. Njuliza vile vitengo ili hatua ichukuliwe mara moja. Na mimi nikijua namna hii tu nachukua hatua mara moja. Mambo ya ghost workers, mimi umeniona nikizunguka katika nchi yetu ya Kenya nikiangalia kama wale ambao katika serikali wanafanya kazi wanawajibika, na kutokana na hiyo na kuzunguka nimeanza mikakati ya kuhakikisha kwamba tuko na ile platform, digital platform ambayo tunatengeneza kwa sasa ya kuhakikisha kwamba public service output itakuwa inamulikwa kwa ukaribu, itakuwa inajulikana, kila mtu ambaye atakuwa katika public service anawajibika. Juu jameni, kama tunaweza fikisha kiwango ya excess 50% ya capacity ya public service, Wakenya wote katika nchi yetu ya Kenya wanaweza sikia ya kwamba kuna huduma ambayo inatolewa na serikali ambayo iko sawa sawa. Lakini pia niseme na nitoe kongole kwa Teacher Service Commission. Wakati mimi nimezunguka huko Nyeri, nikazunguka huko Mombasa, nikazunguka huko Nakuru na kona zile zingine, mimi nafikanga nakuta watu wafanyikazi wa Teacher Service Commission wameshafika wote, hata kabla ya masaa yao ifike. Nikizunguka mambo ya immigration, nikienda huko Embu, nikienda Mombasa, na wafika wale ambao wanapatiana passports wameshafika.
Umekuwa ukifanya impromptu visits actually.
Wameshafika. Kwa hivyo jameni, mimi najua kuna wale wanawajibika na kuna wengine hawajibiki. Mambo ya ghost workers. Ghost worker ni yule yeyote ambaye afiki kazini wakati anapaswa kufika, anafika dakika 20 anatoka, ama saa moja anatoka, huyo pia ni ghost worker. Lakini pia I ordered for hii kitu tunaita audit ya payroll system. Na kesho asubuhi ndio niko na wataalamu wale walikuwa wamefanya, wale wamefanya audit ya payroll system, watakuwa nafanya presentation kwa ofisi yangu. Na iko maneno pale. Iko maneno.
Unakubali kuna shida.
Iko maneno kidogo. Na nakuelezea kwamba kuna watu watawajibika kesho.
Uko tayari kutuambia kesho ndio ile siku ambayo tuko tayari kuona ni akina nani ambao wamekuwa ghost workers?
Kesho. Kesho, unajua huwezi kupewa nafasi na serikali uangalie maneno ya payroll system, lakini hiyo payroll system inalipa watu wengine mishahara mara mbili, inalipa watu wengine ambao hawako, inalipa watu wengine job group ambao iko juu ya ile job group ambao uko. Kwa hiyo pale iko maneno, iko changamoto kidogo, na hiyo changamoto I ordered for a payroll audit ili tumulike sawasawa, ili tuhakikishe kwamba pesa ya Wakenya inatumika kwa njia ambayo iko sawasawa.
Utawezana na hili, waziri?
Na Rais wa Jamhuri ya Kenya ndiye anapatiana instruction.